Vizuri sana. Tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Sasa namuita Mheshimiwa Kapteni Abbas Ali Mwinyi, mbunge wa Fuoni, aulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 127 zipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Fred Mwakibete, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu, nikiwa kwenye nafasi hii ya naibu waziri kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kwenye sekta ya uchukuzi, napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupitia mtumishi wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniona na kuniteua kwamba nimsaidie kwenye sekta hii ya uchukuzi. Na mimi naahidi kwamba nitafanya kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa nguvu na weledi na uadilifu mkubwa. Baada ya pongezi hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Ali Mwinyi, mbunge wa Fuoni, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wakala wa ndege za serikali kwa maana Tanzania Government Flight Agency TGFA imewekeza kiasi cha shilingi trilioni 1.44 katika ununuzi wa ndege 11, ambapo kati ya hizo ndege mbili ni za safari za masafa marefu aina Boeing 787-8 Dreamliner na ndege 4 ni za safari za masafa ya kati aina Airbus A220-300 na ndege 5 za safari za masafa mafupi aina de Havilland -8 Q400. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ya usafiri wa anga faida yake haitokani na uendeshaji wa ndege zinazotumiwa na kampuni katika kutoa huduma zake tu, bali hutokana pia na mchango wake katika ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi kama utalii, viwanda, madini, kilimo, mifugo, uvuvi, biashara, kuitangaza nchi kimataifa na kuiwezesha usafirishaji wa abiria na mizigo ndani ya nje na nje na ndani ya nchi na nje ya nchi. Aidha, ATCL imeleta ushindani mkubwa na kuzuia upandaji wa nauli katika usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuchangia kwenye ukuaji wa sekta nyingine, ATCL imeendelea kujiendesha kibiashara na kupunguza utegemezi kwa serikali kwa kuanzisha vitengo vya kibiashara ambavyo vinasimamia huduma za matengenezo ya ndege, huduma za chakula cha abiria wa ndani ya ndege na huduma za abiria na mizigo kwa maana ground handling services. Uwepo wa vitengo vinavyotoa huduma hizo umewezesha ATCL kupunguza gharama za uendeshaji, na mashirika mengine ya ndege yanayotumia utaratibu huu ni pamoja na shirika la ndege la Ethiopia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kapteni Abbas Mwinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Naridhika sana na majibu ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa ununuzi au uwekezaji wa hizi ndege 11 lazima uendane sambamba na mafunzo kwa wafanyakazi wake. Sasa je, kuna juhudi gani za makusudi za kuhakikisha ya kwamba serikali inasomesha wafanyakazi hao na hasa marubani, wahandisi na makabin crew ili kuhakikisha kwamba hizo ndege 11 zinakuwa na wataalamu wa kutosha wa kuziendesha? Lakini na la pili, kuna wafanyakazi wastaafu wengi wa ATCL wanadai stahiki zao ambazo kwa muda mrefu sana hawajalipwa, pamoja na ukweli ya kwamba serikali mwaka 2016 waliridhia kuchukua deni hilo, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo hii mwaka 2022 madeni yayo hayajalipwa. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na kadhia hii? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Fred Mwakibete, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Abbas Ali Mwinyi kama ifuatavyo. Kwanza nitambue namna ambavyo Mheshimiwa Abbas Mwinyi kwamba yeye ni bingwa hasa kwa maana masuala haya ya pilot na anamiliki ana license aina ya ATPL. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali imewekeza sana kama ambavyo nimejibu kwenye swali langu la msingi, majibu yangu ya msingi kwamba imewekeza zaidi ya trilioni 1.44, na kwa msingi huo serikali imejipanga ipasavyo kusomesha wale wote ambao kwanza marubani, na hivi sasa kupitia chuo chetu cha NIT, chuo cha usafirishaji, serikali imetenga zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ununuzi wa ndege ambazo zitatumika kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya marubani, ukizingatia kwamba kozi hizi zilikuwa zinatolewa nje ya nchi na kwa bei kubwa zaidi, na tunategemea kwamba ifikapo mwezi wa 8 na wa 9 kozi hii itaanza kutolewa, na tayari serikali imeshatoa hizi fedha zote bilioni 4. Lakini nikija kwenye swali la pili ambalo amezungumzia swala la maslahi hususan kwa wastaafu ambao walikuwa watumishi wa kampuni hii ya ATCL na sasa wanadai maslahi yao. Ni kweli mwaka 2016 serikali ilitoa commitment ya kulipa madeni hayo, na mwaka 2017 kupitia CAG alihakiki hayo madeni, na mwaka jana Wizara ya Fedha kwa mujibu wa sheria pia imehakiki hayo madeni na wanadai zaidi ya bilioni 4, na sasa hatua za mwisho kwa ajili ya kuwalipa wastaafu na watumishi ambao walikuwa ATCL iko katika hatua za mwisho ili waweze kulipwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.